Haya, na tuzivae silaha zote za Mungu, tuweze kuzipinga hila za shetani. Tuzitwae silaha zote za Mungu, tupate kushindana, na tukisha kuyatimiza yote kusimama. Tujifunge kweli kiunoni na kuvadilia haki kifuani. Zaidi ya yote tuitwae ngao ya imani. Kwa imani sisi
Sisi ni washindi,
tunashinda
tunashinda na zaidi ya
katika yeye
Bwana.
Bwana. Hatuna hofu wala mashaka,
Sisi ni washindi,
ni washindi
tunashinda na zaidi ya
kupitia
Shindwa kueleza. Hey, hey. Ewe Bwana, sifa zako za milele, matendo yako yanashangaza, umefanya. Ewe Bwana, sifa zako za milele, matendo yako yanashangaza. Wewe unadumu, unadumu Baba, ewe Bwana, sifa zako za milele, matendo yako yanashangaza, umefanya. Ewe Bwana.
Heshima, utukufu ni wako Bwana.
Utukufu ni wako Bwana, utukufu ni wako Bwana.
Mungu wetu mwenye nguvu. Heshima, utukufu ni wako Bwana wewe.
Utukufu ni wako Bwana, utukufu ni wako Bwana.
Mungu wangu, Mungu wangu wewe. Heshima nazo sifa ni zako Bwana.
Nazo sifa ni zako Bwana, nazo sifa ni zako Bwana.
Mungu wangu mtakatifu, heshima nazo sifa ni zako wewe Jehova.
Nazo sifa ni zako Bwana, nazo sifa ni zako Bwana.
Wewe Yawe,
Wewe ni Mungu wa kusifiwa, wewe ni Mungu wa kuinuliwa, wewe ni Mungu wa kutukuzwa, wewe ni Mungu wa kupewa sifa.
Mungu wewe Jehova, Sayuni tumetambua Mungu wetu, hakuna kama wewe Bwana, hakuna wa kufanana na wewe.
Wewe ni Mungu wa kusifiwa, wewe ni Mungu wa kuinuliwa, wewe ni Mungu wa kutukuzwa, wewe ni Mungu wa kupewa sifa.
Hey Yahweh, ni wewe mwenye nguvu, heshima ni zako, utukufu wote wewe, wewe Bwana. Haleluya.
Matendo yako Mungu wangu ni ya ajabu, fadhili zako Mungu wangu ni za milele.
Ndiyo Bwana wa mabwana, hakika wewe ni Mungu.
Uumbaji wako Jehova wa ajabu, umemuumba mwanadamu kwa mfano wako, ukamtofautisha na wanyama, wanyama wote.
Umemuumba mwanadamu kwa mfano wako, tena ukamfanya tofauti na viumbe vyote. Wewe ni Mungu
Usifiwe wewe, uinuliwe Mungu, usifiwe wewe, uinuliwe Mungu wetu.
Jehova, unayestahili kuabudiwa, kuinuliwa, hata kupewa sifa. Ndiyo wewe Bwana wa mabwana, hakuna aliye kama wewe, ni wewe peke yako Mungu. Unayestahili heshima, utukufu ni wewe Jehova. Heshima, utukufu ni wako Bwana.
Utukufu ni wako Bwana, utukufu ni wako Bwana.
Mungu wetu mwenye nguvu. Heshima, utukufu ni wako Bwana wewe.
Utukufu ni wako Bwana, utukufu ni wako Bwana.
Mungu wangu, Mungu wangu wewe.
Sayuni tumeyatambua haya, ndio maana tunalitukuza jina lako. Heshima, utukufu, adhama, vyote ni vyako. Haleluya!
Huyo ni kiongozi wa maisha yangu. Bwana ananitunza mwenendo huyo, Roho ananitunza mwenendo maishani mwangu mimi. Huyo ni kiongozi anayenitazama yeye. Bwana ananitunza mwenendo huyo, Roho ananitunza mwenendo wa maisha yangu mimi. Msaada kiongozi asiye na roho huyo si wake tena. Ajitakase, lo, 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 lo. Ajisafishe, ajitakase, awe msaidizi wake. Asiye na roho huyo si wake tena. Ajitakase, lo, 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 lo. Ajisafishe, ajitakase, awe msaidizi wake. Oh, maishani mwake aliye msaada. Tena Roho Mtakatifu, tena hekima yake iko juu, kiongozi wa kweli, mkubali maishani mwako, kiongozi wa kweli.
Mwezi Baba alituombea tufike salama mwisho wa mwezi, na sasa tumefika mwisho wa mwezi. Amen. Tuna kila sababu ya kumwambia Bwana tunakushukuru. Amen. Mbana kila sababu ya kumshukuru Mungu, anyoshe mikono, ampigie Bwana makofi na vigelegele kwa kumaanisha, apige kelele za shangwe. Haleluya! Wapi makofi na vigelegele? Haleluya! Amen, amen, amen. Yes. Amen. Hatuchezi kwa nguvu, taratibu. Mshukuru Mungu kwa kumaanisha kuna jambo linatendeka maishani mwako. Amen. Haleluya! Taratibu. Ai! Bado sijaona, sijaona, sijaona. Yeye ni Bwana wa nyakati zote. Haleluya! Hajawahi shindwa na kitu chochote, yeye bado ni mwaminifu. Sema amen. Ai! Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunakushukuru kwa kuwa umwema, tunasema fadhili zako ni za milele. Tunakushukuru kwa kuwa umwema Baba, Baba, kwa maana fadhili zako ni za milele. Haleluya!
Kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Wewe ni mwema Baba. Sema kwa kumaanisha, kuna ile ajali Bwana alikuvusha.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Kuna watoto wako Bwana amewasomesha, uelewi, uelewi, uelewi. Tunakushukuru Bwana wangu Yesu.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Kuna mazao yamestawi, hukuelewa, hujaweka mbolea. Hey! Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunakushukuru kwa kuwa umwema Baba, Baba, kwa maana fadhili zako ni za milele. Haleluya.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Nataka nione vijana ambao wanataka wamshukuru Bwana hapa mbele wakicheza na kumaanisha hale haleluya.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema Baba, kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunakushukuru kwa kuwa umwema, mioyo yetu inakutukuza wewe Bwana. Haleluya,
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
haleluya. Fadhili zako za milele Baba yetu, wewe Mfalme, hakuna aliye kama wewe Bwana wangu Yesu.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Moyo wangu unakutukuza Bwana wangu Yesu.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Fadhili zako maishani mwangu za ajabu dadie. Umenivusha katika matatizo mengi wa mfalme wangu.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Hakuna atendaye kazi baada yako wewe Bwana wangu. Uzao wa tumbo langu umebariki Bwana wangu Yesu.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Mashambani Bwana umesimama wewe lele. Kazini kwangu umekuwa mwema Bwana wangu Yesu.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Katika familia unalinda wewe Bwana dadie. Tunasema asante Bwana wangu Yesu.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Ele kwa kuwa umwema Baba Yesu wewe. Fadhili zako za milele dadie.
Tunakushukuru kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako za milele.
Hallelujah. Yes, tune. Hallelujah. Cheza taratibu, taratibu, taratibu. Ai! Msifu Bwana, msifu Bwana. Ai! Ai! Baba, mioyo yetu inakutukuza wewe, maana wema wako ni wa ajabu maishani mwetu. Sema haleluya. Tuna namna hii. Ai! Tune. Ah! Hakuna aliye kama Bwana. Wapi vigelegele kwa Yesu?
Yeah.
Haleluya.
Aibo.
Na waseme sasa, wamuchao Bwana na tuimbe leo lelelele, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tunaimba fadhili zako ni za milele. Waliokombolewa na waseme sasa leo lelelele, kwa maana fadhili zako ni za milele. Wamuchao Bwana na tuimbe leo lelelele, tunasema fadhili zako ni za milele. Ah, haleluya!
Kwa kuwa
Nyosha mikono yako juu.
Kwa maana fadhili zako za milele.
Fadhili zako za milele Bwana wangu Yesu, kwa kuwa ni mwema maishani mwangu.
Kwa kuwa Kwa maana fadhili zako za milele.
Maanisha unachokisema, maanisha, maanisha, maanisha.
Nakushukuru kwa kuwa mwema.
Wewe ni mwema Baba, fadhili zako za milele Baba yetu we, kwa kuwa mwema Baba,
Kwa maana fadhili zako za milele. Kwa kuwa Kwa maana fadhili zako za milele.
tunakushukuru Bwana yetu we, kwa kuwa ni mwema mfalme wangu dadie, fadhili zako za milele kwetu yeye.
Kwa kuwa Kwa maana fadhili zako za milele. Kwa kuwa mwema.
Asante kwa afya umenipa mfalme wangu we,
Kwa maana fadhili zako za milele.
fadhili zako ni za milele kwangu Yesu.
Kwa kuwa mwema.
Ai!
Kwa maana fadhili zako za milele.
Adebina na
Yo!
Hallelujah! Adebina na yo. Ai! Tuna naye. Wewe ni mfalme wa wafalme, ndio maana ninakuhimidi. Twende. Aya! Tuna. Ndio maana heshima. Wewe ni Bwana Yesu, tunakutukuza Bwana, rehema zako ni kuu kwetu Bwana. Tunanona. Ai! Ah!
Sema, ongea nami. Niko tayari kusikia sauti yako. Sikio langu liko tayari kusikia maelekezo yako.
Ongea nami tena. Bwana, ongea nami. Wewe Roho Mtakatifu ukisema nasi, ukizungumza na maisha yangu, sitakuwa na hofu ya hatima yangu. Ongea nami wewe Bwana, useme na moyo wangu. Hey Bwana, hilo neno lako.
Ujumbe wa leo unasema ishi na kibali. Kuishi na kibali. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti, wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwaminifu. Asante kwa ujumbe huu ambao umenipa wiki nzima, hata nilipojaribisha kubadilisha ulikataa. Asante kwa kuwa Mungu umekusudia ujumbe huu ni uhubiri mahali hapa kanisa la Ikuti kwa mchungaji Mwakanyamale. Roho Mtakatifu husika juu ya ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo nikiomba nikishukuru, amen. Kuna kitu nakumbushwa, samani mchungaji, kuna mtu mmoja ameshatoka. Kuna mtu mmoja alisema anakuja kuokoka na amepofuka ndani ya wiki ngapi? Wiki 3. Basi mchungaji basi atatoa utaratibu, ila baada ya neno hili tutafanya maombi kwa ajili yake. Watumishi wa Mungu, unapotoka kanisa la Ikuti unasafiri, huwa tunapewa vibali, kibali. Unapotoka nchi yako kwenda nchi nyingine, lazima uwe na kibali cha nchi yako. Ukiwa na kibali, unakokwenda wanakutambua kwamba huyu mtu ametoka sehemu fulani. Kwa hiyo kibali kina nguvu. Na baada ya kuona una kibali, wanakupokea kwa furaha, wanakupokea kwa amani. Kwa hiyo usipoishi na kibali utakuwa mtu wa huzuni. Nataka nizungumzie somo hili, na hili somo nasema kwa muhula huu ni somo la kuagana. Na kwa kuwa ni somo la kuagana, naomba utege sikio vizuri. Mshike mwenzako mkono, mwambie usiwaze misiba. Kuna mwingine anaweza kuwa anawaza tu misiba. Msiba yani kufa ni Bwana ameweka utaratibu. Mtu akifa tukamzike. Yani haina haja ya kuumiza kichwa. Huo ulimpenda sana, upendo wako kwanza ni wa unafiki. Anayempenda mtu sana ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kifo ni mpango wa nani? Wa Mungu. Sasa kuishi na kibali kutakufanya wewe uwe kwenye viwango visivyokuwa vya kawaida. Kibali ni nini? Wakati mchungaji anaomba nikasikia anasema kawape vibali maofisini mwao, kawape kibali kwenye ofisi zao. Kwa nini? Mtumishi wa Bwana ameomba akijua bila kuwa na kibali hakuna kokote unaoweza kufika. Na ndio maana shetani anachokifanya kwa watu tuliokoka, akiona kwamba haupo vizuri, mbele yako anaficha kibali, hauonekani. Tunasema hana muonekano. Sisi tunaelewana kanisa la Mungu? Sijui tunaelewana kanisa la Mungu? Hana muonekano. Ndio maana leo unaweza ukawa na msichana nyumbani ana sura nzuri, lakini huyo msichana hakuna hata mwanaume ambaye anasema mchumbie, miaka nenda rudi. Shetani alichokifanya, amekaa mbele yake, ameficha kibali cha kuonekana. Tanielewa vizuri? Kibali ni nini? Kibali ni nini? Yawezekana wewe ukawa na tafsiri nyingine, Lakini kibali nimesema ni neema ya kupendelewa, au kibali ni upendeleo. Katika maisha yetu lazima tuzame sana kutafuta kibali. Kulikuwa watu wawili walikuwa wamefungua maduka, huyu akiwa kwenye mlango huu, mwingine mlango huu. Sasa kila wateja wanapoenda wanajaa kwenye duka moja. Yaani hata kama wamejaa hapa hakuna mteja, watu watasubiria mpaka wanunue wale, aende akanunue. Hasemi kwamba niingie humu ambamo hamna watu, anasubiria mpaka pale pale. Kwa nini? Kwa sababu yawezekana yule mtu ana kibali na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema hata Yesu mwenyewe alipata kibali kwa wanadamu, akawa na kibali. Kwa hiyo tafsiri yake ni hii: usipokuwa na kibali mama, usipokuwa na kibali baba, usipokuwa na kibali kijana, binti, hakuna matokeo mazuri mbele yako. Utakuwa mtu wa huzuni. Soma kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 7a. Mstari wa 7a. Ndio.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali.
Basi kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kwa maana hiyo aliokoka ili awe na kibali mbele za wanadamu na mbele za Mungu, lazima awe ni mtu wa kutenda vyema, awe ni mtu ambaye anatenda vizuri, awe ni mtu ambaye anatenda sawa, awe ni mtu ambaye hatendi kwa makosa. Na ndio maana Mungu anazungumza. Hiki ni kinywa cha Mungu kabisa, kinasema na Kaini, kinamwambia kwamba akitenda vyema hatapata kibali. Alipoona sadaka ya Abeli inapata kibali, aliumia. Kibali. Yawezekana kuna watu ambao tunatoa sadaka lakini hazipati kibali. Kuna watu ambao hatupati kibali kwenye ofisi zetu. Kuna watu ambao hatupati kibali kwenye biashara zetu. Kuna watu ambao hatupati kibali kwa waume zetu. Kuna watu ambao hatupati kibali kwa wake zetu. Kuna watu ambao hatupati kibali kwa watoto wetu. Kuna watu ambao hatupati kibali kwa ndugu zetu. Yawezekana kuna roho ambayo hiyo roho ikisha kamata kibali chako. Na ndio maana watu ambao hawajaokoka wanadanganywa hivi kwamba njoo tusafishe nyota. Hatusikiagi hivyo. Hatusikiagi. Hata manabii tumesikia wakihubiri wanasema nyota yako imeibiwa, nyota yako imekamatwa. Sisi hatuhubiri injili za nyota. Sisi tunahubiri injili za Yesu. Injili za nyota ni za uganga wa kienyeji. Haleluya, kanisa la Mungu. Tunasema manake yule mtu anakuwa amezibwa na baadhi ya watu, hana kibali. Sikiza nikwambie. Ndio maana leo watu wanalia. Kila anapoomba kazi anaenda kwenye ofisi yoyote, anasema mimi nimesomea udaktari, mimi nimesomea hiki, mimi nimesomea ualimu, mimi nimesomea kitu hiki. Anapofika kwenye ofisi haonekani, barua yake inafichwa, wala hawamdiscuss kwamba huyo amekuja tumjadili. Anapotoka ameishia.
Sikiliza nikwambie, yawezekana hujaomba kibali. Leo tutaomba kibali kwa Mungu wetu aliye hai. Tunapofanya jambo lolote liweze kuleta matokeo na majibu ya baraka na majibu ya kufanikiwa na majibu yasiyo ya kukwama, maana tunatembea na kibali. Ukiingia kwenye nchi ile uwe na kibali, ukipenya kwenye ofisi ile uwe na kibali, mahali popote pawezekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, ukiwa na kibali hata kama watu hawakutaki kitawaleta tu. Hata kama watu watasema huyu hafai kumchagua kuwa mzee wa kanisa, watajadili sana, lakini kile kibali kitakuweka kuwa mzee wa kanisa. Hata watu wakisema kwamba atasoma lakini hawezi akaajiriwa, lakini kibali ulichoomba mbele za Bwana kitakuweka ofisini. Kibali, watumishi wa Bwana, kibali. Kibali ndiyo muonekano wako. Bwana tusaidie sana. Kuna watu hapa wanaishi hawajawahi kuwa na kibali. Yaani ni mambo ya kubahatisha tu. Ni mambo ya kubahatisha. Mimi siku moja, hata mzee sema ametoka siku moja, wakati kuna kipindi nimeingia kwenye maombi ya siku nyingi sana. Maombi yale nilikuwa ninaomba kibali. Kibali tu. Nipata kibali. Kibali tu. Usije ukafikiri, sikiza nikwambie. Usije ukafikiri kwamba labda kuja hapa au kuja hapa labda ni ujanja au ni mtu kukukurosi. No, ni kibali cha mchungaji na mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama mtu hataki, lakini kibali cha mchungaji kitamleta, kibali cha washirika kitawaleta, maana tayari kanisa lina kibali cha Mungu. Bwana tusaidie sana. Haleluya, kanisa la Mungu. Naomba tuendelee. Kibali hiki kinapatikana kwa kutenda mema, kwa kufanya mambo sawa bila kukosea. Kuna siku moja alikuwa anasimulia kijana mmoja. Yule kijana alikuwa analalamika sana. Anasema mimi nimesoma na ana akili, ana uwezo wa kufundisha physics bila kutumia daftari, yani bila kutumia kitabu. Yaani akishaanza topic ana uwezo wa kufundisha bila kugusa kitabu. Yaani yeye ni kuingia na chaki darasani. Lakini hawezi akamaliza miezi miwili kwenye hiyo shule. Wameshamfukuza. Ukiuliza haelewi. Wakati mwingine akikaa wapo na wenzao kwenye ofisi, akishaingia yeye anaanza kuinuka mmoja baada ya mwingine, wanamwacha peke yake. Hana kibali cha kukaa na watu, hana kibali cha kudumu kwenye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kibali ndicho kinaweza kukuweka. Kibali ndicho kinaweza kukuweka kwenye ndoa. Na ndio maana leo watu wanaitana majina kila namna. Mwingine anamuita nyani mke wake, na mke anamuita baba ngendere. Yaani akienda sehemu fulani akakuta anasema mama, mama watoto, mume anamnyenyekea baba, anashangaa. Sikiliza nikwambie, omba kibali. Haleluya, kanisa la Mungu. Sema Mungu nipe kibali kwa mume wangu. Nipe kibali kwa mume wangu, anitambue mimi ni mke wake. Nipe kibali kwa mke wangu, anitambue kwamba mimi ni mume wake. Maana wapo wanaume ambao hawana kibali kwa wake zao, magoti anayashuhudia kwa jirani. Leo kanisa la Mungu. Kuna siku moja nimeenda nyumba moja hivi, mama anamkaribisha baba hivi. Baba amekaa karibu maji yapo bafu. Yaani akishafanya hivi amepiga magoti amemaliza. Mwingine akienda nafanya baba karibuni maji bafuni. Sasa maana yake yule baba Amepata kibali kwa mke wake. Piga makofi kwa Mungu hai. Nataka nikufundishe uombe kibali. Sema leo naomba kibali kwa Bwana. Sema leo naomba kibali kwa Bwana. Lazima tushuhudie kwamba kibali kimetokea. Jambo lolote unalofanya ufanikiwe, maana una kibali. Na ndio maana nasema hey, yule mwanaume ana kibali kisichokuwa cha kawaida. Anaongea na wakuu bila kuogopa, wakurugenzi wa kila eneo anaongea nao, maana ana kibali. Watu leo hii wanamuogopa mpaka mwenyekiti wa kijiji. Hana kibali mpaka kwa mwenyekiti wa mtaa. Hana kibali. Haleluya, kanisa la Mungu. Naomba usome maandiko matakatifu. Mwanzo 33 mstari wa 8. Tuangalie ambavyo Esau anashangaa mafanikio ya Yakobo. Yakobo anamjibu ni kwa sababu ya kibali. Naomba usome.
Mwanzo 33:8.
Ndio.
Biblia inasema, akasema kundi hili lote nililolikuta maana yake nini?
Ndio. Kundi hili lote nililolikuta maana yake nini?
Akasema, kunipatia kibali machoni pa Bwana wangu.
Akasema Basi Yakobo anamjibu kwamba nimejipatia kibali kwa Bwana wake ambaye ni nani? Ni Mungu aliye hai. Akamfanikisha Yakobo, akawa na makundi ya ng'ombe, akafanikiwa, akawa na mali kwa sababu ya kibali. Esau anamuuliza, anasema kundi hili maana yake nini? Ukiwa na kibali kwa Mungu, hizi mali unazoziona ni kupiga tu hatua hii umeikuta hii. Ukipiga tena hii umeikuta hii, kwa sababu una kibali. Yaani wewe ni kudumbukia tu ti. Upo kwenye nyumba ti, kwenye gari ti. Yaani kila unachotaka. Kwa nini? Tayari una kibali. Yawezekana umeona mambo yamekuwa ni magumu, hujawahi waza kuomba kibali mbele za Bwana ili yale unayofanya yafanikiwe. Yakobo anamwambia Esau, anasema ni kwa sababu ya kibali. Kwa hiyo kanisa la Bwana, wewe mwanaume na mwanamke, binti na kijana, tukiwa na kibali yatatokea mema mbele yetu. Hakuna jambo ambalo litakuwa gumu. Haleluya, kanisa la Mungu. Siku moja nikawa namwombea binti moja. Yule binti yani alikuwa anachukiwa. Wakati namwombea akashangaa kuna mama anachomoka kwenye mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatoka yule mama, yani ni kama anavurika, anatoka, yani kwa miguu yake anatoka. Yule binti anamuona, anasema ye, huyu mama ametoka kwenye mwili wangu, akaanza kutetemeka. Anasema mama aliyetoka kwangu ana sura ambayo sijaiona, mbaya kweli. Toka tumuombee lile swali toke. Kumbe yule mama jini lile limevaa sura ya yule binti. Yule binti kibali chake kimezibwa, jini linaonekana badala ya yule binti. Sikiliza nikwambie mpendwa, yawezekana mbele ya uso wako kuna sura nyingine ambayo unatembea nayo. Yawezekana baraka ulizonazo adui shetani amezigandamiza, hazionekani. Tuliokoka tumebeba baraka, tuliokoka tumebeba neema. Laana zimekimbia, mikosi imekimbia, magonjwa yamekimbia, umaskini umekimbia, tumebaki ni wa kuinuliwa. Lakini kwa sababu tajua hatujaomba kibali, shetani yupo mbele yetu. Badala ya kugeuka tunasema tangulia mbele Yesu nikufuate, dunia mbaya kutembea peke. Tuimbe tuone, tangulia mbele Yesu nikufuate, dunia mbaya kutembea. Hivi Yesu akitangulia mbele kuna la kushindwa wewe? Badala ya Yesu ametangulia shetani mbele yako. Mambo yamekuwa ni mazito, mambo yamekuwa ni mazito. Lakini nataka nikwambie, Ukiomba kibali, ukaishi nacho, ukatembea nacho, popote utakapoingia kibali chako kitaonekana. Hata kama hutaki watakuona. Hata kama ungeenda nchi ya wapi, kibali chako kitakutangaza. Haina rafiki yako kutangaza, hata wahubiri wa injilisti, wala usihangaike rafiki yako akutangaze, wala mwimbaji usihangaike, kibali chako kitasema. Maana rafiki yako atakusema vizuri hapa, akiondoka anasema vibaya, lakini kama una kibali hakuna wa kuzuia. Utapenya popote, utapita popote, mahali ambapo hapaingiliki utaingia, maana kibali unacho mwenyewe. Ukiingia Mbeya unaingia na kibali. Ukiingia kanisa la Iyunga una kibali. Ukiingia Ikuti una kibali. Ukienda Dar es Salaam una kibali. Wanasema amejulikanaje kule? Kumbe ni kwa sababu ya kibali. Ameajiriwaje yule? Kumbe ni kwa sababu ya kibali. Ameolewa yule? Ni kwa sababu ya kibali. Kijana yule ameoa, wanashangaa ni kwa sababu ya kibali. Tutembee na kibali, watumishi wa Mungu. Piga makofi kwa Mungu tole hai. Usikubali kibali kiondoke kwako. Ishi na kibali, utaona neema zinasogea. Kibali. Kibali. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Tuseme ukweli. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Hivi Mbeya hii sio Mbeya tu. Makanisa makubwa. Ni rahisi kwenda kuingia ukahubiri? Sema ukweli wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa la Mungu. Yaani ni rahisi kwamba Mwakanyamala naamua tu anasema mtu njoo uhubiri humu. Hamfahamu, sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wala si kwa akili ya Kisato. Wala sio rahisi. Maana unaweza kuwa na sura ya kunguni tu lakini unaitwa sehemu nzuri. Unaweza kuwa na sura ambayo inaonekana utafikiri mende lakini unaolewa na mwanaume mzuri. Unaweza kuwa na sura mwanaume kama sura ya kwangu lakini mwanamke mzuri anakukubali. Sio kwa sababu ya sura hiyo, ni kwa sababu ya kibali ulichonacho. Na ndio maana umemuoa nesi, wewe ni darasa la pili. Ni kwa sababu ya kibali ulichonacho. Umeolewa na mtu ambaye ni tajiri, lakini wewe umetoka nyumba ya masikini kwa sababu ya kibali ulichonacho. Usipokuwa na kibali, mtumishi wa Bwana, hauwezi ukaonekana eneo lolote. Watakuwa wanakuona lakini huonekani. Utakuwa unapita lakini hawakuoni. Lakini kibali kikitangulia mbele yako, watakuona hata kabla hujafika. Kibali kikitangulia, kibali cha Ikuti, watu watatambua hata Dar es Salaam ya kwamba ipo EAGT Ikuti. Tukifika pale tuabudu, ni kwa sababu ya kibali cha kanisa. Alafu wewe umekaa tu uombe kibali. Ndio maana leo mtu anaweza katembea Mbeya nzima anatafuta 20,000, hamna wa kumwazima maana hana kibali. Naomba niazime 20,000, kuna mtoto namuuguza pale. Umekuta tena umechelewa. Ungekuja saa 3. Yaani ile saa 3 ile nilikuwa kama na 200,000 hivi. 20 hiyo mbona ningekusaidia tu. Unaondoka. Unaenda hapa. Unajua hata kama una kibali, hata mchungaji hata kuazima hela. Mimi mwenyewe sina kuazima kama kibali huna. Unajua mchungaji zamani nauguza mtoto, yaani kuna baba fulani amekuja nimemsaidia sasa hivi. Kibali maana huna, sio kosa la mchungaji, huna kibali. Watu wenye kibali akikaa tu hata haja asema. Sema mwanangu umekunywa soda sija, chukua kanywa soda nakupa 10,000 ulishikilia. Sema ya baba amenipa 10,000. Kibali kimesababisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapeleka barua ofisini. Ile barua akishaiona, Jetruda Mwambi, hebu weka tupia kule, weka kwenye kapu la taka lile. Hamna hata kusoma ndani, kibali huna. Kibali huna. Mshike mwenzako mkono. Mwambie una kibali. Muulize tena una kibali. Mwingine akifuga tu kuku amejitahidi kwamba mtaji wote napeleka 900,000 kwenye kuku. Yaani ananunua wiki moja tu zinaisha zote, kibali hana cha kufuga kuku.
Mwingine anafungua duka tu. Yaani anafungua duka la milioni 10. Mwaka hauishi, limeshaisha. Kibali hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anafungua saluni. Yaani amenyoa watu wengi kwa siku, yaani wengi. Lundo la binadamu alionyoa kwamba kwa kweli leo nimepiga kazi, ni watoto wachanga wa 200 200 wawili. Kwa siku amenyolea 400.
Wenye kibali, yani huyu anakaa
anasema subiri namalizia, mwingine anaingia subiri kidogo na mwingine, yani hata kama wapo kundi atasubiria tu, kibali kimewaweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima kanisa tuombe kibali leo. Aliyekamata kibali chetu akiachilie. Yawezekana Mburundi ameshika kibali chako. Yawezekana Mchina ameshika kibali chako. Anatembea kwa kibali cha Mama Jeni. Mama Jeni anahangaika, amenyang'anywa kibali. Kuna mtu anatembea na kibali kile anaendelea.
Leo kibali chetu kirudishwe kwa jina la Yesu. Leo kibali chako kirudi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka leo unaenda ofisini unapeleka barua kwa wakurugenzi, unataka ajira. Baada ya siku 15 sema njoo mara moja kuna interview. Unaenda tu unaingia. Uja, yani ngoja nikwambie, ukiwa una kibali hata kama utaenda kwenye interview ukafanya ovyo ovyo utaajiriwa tu. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri kwamba unaajiriwa kwa sababu ya kujua kujieleza? Kibali. Siku moja mdogo wangu, nataka nikushuhudie, mdogo wangu anaitwa Francis Kisato. Yule mdogo wangu nilimwambia hivi, mdogo wangu, kwa kuwa unasoma ukisharudi, kabla ya kuomba tunaomba kibali. Tuliomba kibali kwa Mungu, yani suruali wote zikaacha kutuenea. Wote. Yani unatembea umeshika hivi, yani unapepeseruka tu, yani mama akikugusa hivi. Yani yeye. Kibali ni gharama kukipata ndugu yangu. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Ni gharama kubwa. Mpaka uwe na muonekano mpendwa, ukubalike, ni gharama. Tukaomba, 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 tukaomba. Wakaja wakatoa, kampuni moja ikatoa kwa ajili ya kuhitaji wafanyakazi. Akaomba yule, nikasema omba. Akaomba. Akaitwa Dar es Salaam, hatukuwa hata 100 kwenye interview. Nikasema tunakopa za mahindi. Gunia moja lilikuwa linakopeshwa kwa 15,000. Tunataka 200,000. Tukakopa. Kwa sababu tuna kibali cha kukopea, nikasema nitaenda na kibali changu. Ndugu yangu, naomba unipe gunia 30 hapa. Anahesabu, si una kibali cha kukopa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa na kibali popote utaingia. Hata gari utaenda ukachukue tu. Kwamba nataka gari hili, tukubaliane sasa, ili gari na alibeba na halibaki leo. Tukubaliane hapa. Linaondoka kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kibali usipokuwa makini kinaweza pia kikakuua. Maana ukikubalika kila kona, yani inaweza ikaleta shida. Binti ukashangaa kila mtu Yuni. Yuni si Yuni. Ukienda kijana unasema Yuni, unaenda kwa Frank Yuni, unaenda kwa, usipoangalia utaishia njiani. Kibali ni kibaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kibaya, ni kizuri. Yaani kibali kama unavyoona siku za wali na nyama kwako. Yaani unavyo baba anavyoona unachelewa kumnawisha mikono. Siku wali na kuku imetengenezwa vizuri. Yaani baba moyo unakuwa unapiga, mbona mama anaenda anaandaa? Mbona anaendaenda huko? Mbona analeta kamoja kamoja? Mara we mama Lucia, eti baba napasha maji. Oh, leta na wewe, kwani maji yalishamuua nani? Hey, yaani moyo unafanya nkuu. Yaani ukishika hapa utaona unachezesha na ndani. Ndivyo ukiwa na kibali utang'ang'aniwa ni baraa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utashangaa barua inakuja, Fulani vile fulani tunapenda uje hapa tukuajiri kwenye kampuni. Nasema huko siwezi nikaje. Nyingine inakuja, unachagua mwenyewe kwamba nimeamua niende pale. Kibali. Yule kijana tukakopa mahindi, nikaenda na kibali cha Mungu nikikwenda kukopa. Bila hata kusema andika hapa, akanihesabia tu hela bila kusema andika hapa. Akaondoka kwenye interview. Anafika kule walienda watu 60. Anafika kule yeye ndiye alikuwa ni wa 6. Wanamaliza interview, wengine wakasema tutawapa tarehe, yeye akaajiriwa pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale pale ukiwa na kibali hakina miezi, ni siku hiyo hiyo yanatokea majibu. Lakini ukikosa kibali, sikiliza nikwambie, na ndio maana tuliokoka. Wasikudanganye eti unajua saizi bila kuhonga. Nikwambia kuna watu wamehonga mamilioni hawajaajiriwa mpaka wamefilisika. Yule kijana akakaa kwenye ile kampuni. Alivyokaa kwenye ile kampuni wakatangaza kampuni nyingine. Nikasema unaionaje hiyo kampuni? Akasema hii kampuni mbona hailipi vizuri? Nikasema omba nyingine, omba. Akaomba. Wakamuita kwenye interview Arusha. Akatoka huko akaenda Arusha. Anamaliza tu wanasema kesho natakiwa uripoti kituoni. Bwana tusaidie sana. Akatoka kwenye ile kampuni akaandika barua ya kuacha kazi. Akaenda kwenye kampuni nyingine. Akaniambia kaka, wamenigawa pikipiki lakini masafa ninayotembea unaweza ukaugua kifua, upepo. Nikasema sasa Bwana tutumie kibali cha kutaka gari. Tukaingia kwenye maombi. Akashangaa maana mkubwa wake yupo Kenya. Akashangaa anapigiwa simu. Anasema Kisato, tunakuletea gari tarehe fulani, tutaenda na wewe ukachague unalotaka. Akanipigia simu akasema kaka, tayari kibali kimekubalika. Nikasema tuliombeba Yesu tukiamua. Sikiliza nikwambie, ukiamua kutikisa unatikisa. Ukiamua kutaka kibali cha utajiri kwamba ninakata kibali cha kutajirika miaka miwili na unaanza kutembea nacho, miaka miwili haipiti mpendwa, lazima utainuliwa. Miaka miwili haipiti, lazima utajiriwa. Lakini tunatembea bila kibali, tunatembea wenyewe. Lazima tuombe kibali mbele za Bwana tarehe ya leo. Yule kijana anakuambia majuzi tu amekuja nyumbani kuja kuchumbia na gari lake anatembea. Alivyokuja kanisa ninalolea ni kama kutoka hapa labda sijui tuhesabu kwenye nyumba ile kidogo tu niwe nakaa hapa. Nikasema utakuwa unawasha gari tunaenda nalo pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa la Bwana. Nakaa nasema washa, weka muziki, mama mchungaji njoo na watoto njoo. Tuingie humu, washa gari twende Bwana. Anaenda ka gari na ka muziki. Yesu kwetu ni rafiki. Alafu natikisa huwa, alafu tukifika pale kanisani sitoki mapema. Mama, wakati mwingine unakaa kidogo hata dakika mbili kwanza unatulia kwenye gari. Unajua hivi vitu ni miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. We gari sio mchezo we. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani gari sio mchezo. Mwambie mwenzako gari sio mchezo. Hivi unachezea gari wewe? Yaani ukinunua gari kijijini hata kama la 200,000 mkweche, watajua mji wote. Kila kona watakuwa na hadithi ya kwamba fulani amenunua gari bwana. Fulani amenunua gari bwana, hata kama ni mkweche. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tutake kibali. Yakobo anasimulia kibali alichokipata. Naomba usome kitabu cha Mwanzo 33. 33:15.
Mwanzo 33:15.
Ndio.
Maandiko yanasema, Esau akasema, nikuachie basi baadhi ya watu walio pamoja nami.
Ndio. Esau akasema, Ndio.
Akasema, pana haja gani?
Ndio.
Na nione kibali tu machoni pa Bwana wangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Aone kibali tu machoni pa Bwana.
Yakobo anasema na nione kibali, maana amemuuliza Esau kwamba kuna haja gani, lakini Yakobo anarudi anasema na nione kibali machoni pa Bwana. Kwa hiyo kibali kinabeba maisha yetu. Naomba usimame mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Kibali mpendwa, wakati wa Midian wanawapiga Israeli, Israeli wakapigwa kwa sababu ya kuabudu miungu wa Amori, wakapigwa. Lakini Mungu anamtokea Gideon. Gideon anasema nimepata kibali, ili akaokoe wana wa Israeli kwenye ile vita. Gideon si kwamba alikuwa peke yake. Unajua, ukipata kibali hapa unaweza ukaona ni kama jambo la rahisi sana, jinsi mambo yatakavyoenda vizuri kwa sababu ya kibali. Gideon akashangaa, akasema mimi kama nani? Lakini akapata kibali. Esther tunaangalia anapata kibali kuingia kwa mfalme ambamo hamuingiriki. Yawezekana ukaona kwamba kuingia kwenye ofisi za wakubwa ni shida, lakini ukiwa na kibali utaingia popote. Naomba ufumbe macho, kila mmoja tafakari. Unacho kibali? Kibali, kibali, kibali. Je, kibali unacho? Yaani kila mmoja tafakari. Mambo yamekuwa magumu sana kwako. Yawezekana hujaomba kibali, lakini Bwana amekukumbusha leo utembee na kibali. Tembea na kibali kwenye biashara yako ya karanga, tembea na kibali. Itakuwa kwenye biashara yako ya mandazi, biashara yako ya chapati, biashara yako ya duka, biashara yako ya daladala, tembea na kibali. Yawezekana umekiacha kibali nyuma, lakini ujumbe wa leo umekukumbusha kibali kina uwezo wa kutajirisha. Kibali kinaweza kukupa marafiki wengi. Kibali mpendwa. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa
Leo tunataka tumpige adui
hakuna
aliyeshika kibali chetu
wewe,
kwa jina la Yesu hai. Kwa jina la Yesu hai.
hakuna
Leo tunataka tumpige shetani aliyeshika kibali chako.
kama wewe.
Leo tunataka tumpige adui